Wenyewe wanavyowatandika mbuzi wao. Kwa
Anavonuka pale akamvaa yule bibi ukamdondosha.
muone huyu. He, he, mama kweli.
Wanakimbia
Sasa mbona yuko peke yake, si watamkimbia?
Hamna, anapambana nao mwenye kashawazoea.
Kwa hiyo pale wanaenda kwenye chumba pale. Mtu kawapangishia mbuzi wake chumba, eh?
Sasa kama yule mwingine fana hamu. Wanaenda kwenye chumba chao wale. Tena wale wanaishi vizuri, wewe binadamu uishi.
Jamani. Eh.
Wanapendwa wale upendwi. Sasa mzee anaingiza mbuzi moja 200,000.
Sema sema. Eh.
Haya, kuna simu lipie chumba cha 35,000 na umeme wa 10,000 na maji 5,000.
Kwa mwezi eh. Analipa na umeme 10,000. Kwani mbuzi wana umeme?
Wanalikiza. Wana umeme wanashungula dirishani wale wangapi wamekaa hivyo wanahesabiwa. Umeme 5,000 kwa mwezi.
Usiniambie.
Sio watu wazima walipa 10,000, walipa 5,000 wale kwa sababu hawatumii maji mengi.
Umeme 5,000. Sasa maji ya nini?
Si wanakunywa mbuzi, pale wametoka kula.
Ina maana wanatumia maji ya humu ndani?
Ya bomba kwa mwezi 5,000, umeme 10,000, chumba 35.
Kwani wasiwatengenezee mazizi? Sema watatengeneza wapi lakini?
Mazizi ataika wapi mjini? Kuna mazizi, kuna mapori huko.
Mjini hamna sehemu kweli.
Tunaishi nao mbona vizuri tu. Siku wakicharuka wanasikia mibichwa bu.
Ndio. Ukutani.
Wanadondosha vitu bu, mipanya mbio, wanatusaidia.
Na mapanya wanakimbia?
Mpanya kisikia shindo.
Eh.
Chumba kesho cheupe ashama kwa upande ambao huna mbuzi.
Hivi hapa si wapo kule kwenye chumba kule nyuma? Kama kawaida.
Kama kawaida. Sasa unasikia kama mtu be be, jamani anaitwa na nani huyo jirani yangu?
Usiniambie. We.
Anaitika be.
Njaa inakuwa inamuuma hiyo muda huo.
Yule dada alimchamba yule hana hamu.
Nani akakuchamba?
Mie yule kule yule.
Huyo anauza nini kwani vile?
Ah, yule dada mimi nakunywa pombe ananiambia tu. Anaambia tu dada, unajifanya maarufu na kunywa bia hiyo wenye. Alikoma hapo hapo.
Wewe ndio ulimchamba?
Alikuwa anakunywa na watu pale, watu wakaniambia Zai ukakusema. Unajua tu hata watu wazima ukisema wanataka moja live.
Eh.
Mimi si utawala wangu kijiwe changu hichi. Wakaniambia ukakusema, nikamwambia akasemaje? Wewe unakunywa bia kama hata kaninywa bia gani? Nikamwambia kwanza kichwa kama ubuyu. Nilimchamba mpaka alilia, naomba msamaha, nisamehe.
Yuko wapi? Kapita pale?
Kapita hata kita kuniangalia kama kunguru wake hivyo mshushua.
Sijamuona. Kwa hiyo akipita anaangalia pembeni. Ulikuwa unakunywa pombe ya bei rahisi?
Nilikuwa si unajua sina changanyaga. Nilikuwa nakunywa komoni.
Sasa kwa
Eti kwa nini anakunywa komoni maarufu unajua kwamba wewe, yani mimi nisinywe pombe yangu ya asili.
Haki ya Mungu, nilikuwa nakunywa
Nilimchamba kwa asili, niluka sarakasi mpaka mwenye baa akafunga ofisi.
We.
Aje kuna mpaka umlisi kuruka sarakasi nimemrukia yule dada. Nikamwambia sasa ngoja kuonesha maungo yangu ya mwilini.
Sasa alikuwa anataka
Na hivyo sivae nguo ndani ndakurukia hivyo huku sina nguo ndani tutajua leo.
we.
Basi mvoluka ile ikashuka chini wale wakafunga ofisi mbio.